Yes, hello friends. Welcome again electrical training. So today tuende tukaangalie three phase distribution board. Three phase distribution board. Hii ni three phase distribution board. So three phase distribution board ni board ambayo inapokea au inafungwa kwenye jengo ambalo linapokea three phase power supply. So nikisema three phase power supply namaanisha katika supply inayoingia zinaingia phase tatu, ambapo ukiangalia hapo zitaingia phase tatu, ambapo ni line 1, line 2, line 3, alafu pamoja itaingia na neutral. So hii ndiyo three phase. Kwa maana hiyo phase zitazoingia zitakuwa tatu, ambapo line 1 tunatumiaga red, line 2 tunatumia yellow, line 3 tunatumia blue. Hii ni old color. Hii ni three phase. Kwa maana hiyo na standard voltage, supply voltage katika three phase line to line voltage ambayo tunatakiwa ni 400. So voltage ambayo inatakiwa hii, hichi ndio kiwango ambacho supply voltage, lakini huwa inashuka mpaka 380 voltage. So supply voltage ya three phase inashuka mpaka 380, lakini standard ni 400 na maximum ambayo inaitakiwa ni 415 kwenye distribution board. Katika three phase distribution board kuna protection device. Protection device ni walinzi ambapo wanahakikisha usalama zaidi. Protection ya kwanza ambayo tunamuita main circuit breaker ni huyu ambaye anaitwa RCCB, Residual Current Circuit Breaker. Huyu ni residual current circuit breaker ambaye anapambana na kuhakikisha leakage current, umeme kuvuja, umeme kupotea sehemu ambapo hautakiwi kwenda. Huyu ana protect, vile vile ana protect vifaa au mtu bahati mbaya kifaa kimepata short, akikigusa huyu ata trip na kuhakikisha power ina cut off na mtu anabakia salama. So hii ndio RCCB ambapo kwenye three phase ndio main circuit breaker ya jengo zima. Na ukiangalia total current ya circuit breaker yetu ni 40. So katumia 40 kwa sababu load iliyopo sio kubwa. So tunaweka circuit breaker kulingana na load, lakini wengi standard wanapenda kutumia 100, lakini lazima ufanye estimation, mahesabu, ili ujue hilo jengo ambalo unafunga lina kiasi gani cha load. Lakini wengi washazoea, haangalii load, anaweka tu 100. So ni vizuri kuangalia kwanza load zilizopo kwenye hiyo nyumba, kufanya calculation, kutafuta current, total current ya jengo. So protection ya pili ambapo tunasema ni sub circuit, kuhakikisha zinalinda vifaa. Hizi ndio zinaitwa MCCB, MCB, Miniature Circuit Breaker. Hizi ndio miniature circuit breaker. Hizi ni protection device za pili ambapo zenyewe zinahakikisha short circuit imekitokea, neutral na live zimekutana, ina protect. So zipo 18 upande huu na zipo 18 upande huu, jumla 36. So hii ni distribution ya njia 36. Kwa maana hiyo distribution ya njia 36, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hili jengo lina load nyingi. Kama ina load nyingi, lazima na namba ya miniature circuit breakers zitakuwa nyingi. So hizi zinapambana na short circuit na overload. Vile vile hii nayo inaangalia overload. Jengo likiwa total current ikiwa juu ya 40 ita trip, kwa sababu yenyewe inaangalia kiwango cha current kilichopo ni kiasi gani. Sasa ukifunga kifaa ambapo current ni kubwa ita trip. So kwenye hii distribution kuna sehemu nyingine ambapo tunasema, kwa maana hiyo live za taa, live za socket switch, live zitafika hapo. Live ya taa, mfano live ya socket switch, socket switch zipo ngapi? Utazigawa, sio utazigawa kwamba kama ni sita sita, kama ni nane nane, mwisho standard tunasema zisizidi sita au nane. So Sababu kwenye three phase tunapenda tutumie ring circuit, tutumie ring circuit, sio radial circuit. Radial circuit inakuwa haina usalama zaidi, lakini ring circuit ndio best katika wiring system. So hii ndio distribution board ya three phase. Katika distribution ya three phase kuna neutral bus bar, ring bus bar. So hii ndio neutral bus bar, ambapo hapa utafunga ile main neutral itaingilia hapa. So ile main neutral itaingilia hapa baada ya kutokea kwenye circuit breaker, alafu zingine zile za vifaa ndo zitaingilia hapa, kama ni ya taa, kama ni ya socket switch, kama ni ya feni, neutral zote zitaingilia hapa. Kwa maana hiyo, hii ni kwa ajili ya kufunga neutral zote za jengo nzima, zitaingilia hapa, neutral zote zitafikia hapa. So alafu upande wa pili tena kuna busbar nyingine ambayo tunasema ni ya earth, maanake S system main S atafikia hapa kama kawaida, utamconnect ambapo S atatoka nje, alafu zile za vifaa S zote zitaingilia hapo, utaziconnect kwenye hii bus bar link, manake link hii ndio new S zote zitafikia hapo. So hizo ndo component ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye distribution, lakini kwenye upande wa nyingine hapa kuna kifaa kingine ambacho kinaitwa isolator. Isolator ni manual switch. So hii ni manual switch inafungwa ukishatoka circuit breaker, inayofuata ni isolator. Hii isolator inafungwa kwa ajili ya kufanya isolation. Utaizima na kuiwasha wakati unataka kufanya maintenance au marekebisho, ili kuhakikisha usalama wako, utaizima hii, alafu power haitakuwepo. So hii ndio isolator, na isolator inatakiwa iwe kubwa kuliko circuit breaker. So hapa ni 100 na circuit breaker 40. So lazima uhakikishe isolator yako unaifunga iwe kubwa kushinda circuit breaker, kwa sababu hii ni manual switch. Sasa unapoizima isolator ikiwa katika load, lazima iweze kuhimili, so lazima iwe kubwa. Lakini kuifunga isolator, kuna distribution zingine hawafungi isolator, wanafunga tu circuit breaker ambapo ni RCCB. So hayo ndiyo maelezo mafupi. So thank you, welcome katika kipindi kingine, welcome again Electrical Training, upate mambo mengi zaidi ya kujifunza na kukuza maarifa. So welcome, welcome again.